Ni wakati ambao sasa inaelekea kumwaga kocha mu Argentina, kocha Miguel Gamondi, na ni nafasi pekee ya kuweza kukabidhi makablasha yote ya klabu ya wananchi, klabu ya Dar Young African. Ni tanzia, lakini pia sio hatua nzuri ambayo klabu Yanga inabidi endelee kuwa katika uvumilivu, kwa sababu mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ameweza kupewa mechi tatu ambazo endapo kama kutakuwa na tofauti, basi ni kufahamishe, hii ni siri ambayo tayari imeshaweza kuvuja kwamba kocha Miguel Gamondi amekabidhiwa mechi tatu tu, na kama atenda tofauti na mipango aliyokubaliana, basi ni wakati rasmi kabisa wa yeye kukabidhi makablasha yote. Kama kulikuwa na dokumenti ambazo walikabidhiana klabu ya Yanga na kocha Miguel Gamondi, basi itakuwa ni wakati na falsafa kabisa ya kuweza kurejesha na kusema bye bye katika klabu ya Yanga. Na hii ni dalili njema inayoonekana kabisa kwamba klabu ya Yanga inapoelekea ni kuweza kumkosa kocha Miguel Gamondi, kwa sababu ameweza kupewa mechi tatu tu. Sasa imani inanipa kabisa kwamba sasa hivi mwenendo wa klabu ya Yanga, majeruhi ambayo amekuwa yakiikumba klabu ya wananchi, yani kuweza kupata matokeo hasi katika klabu yao, huenda isinitishe wala isini surprise sana. Hivyo ni rahisi kabisa kwa kocha Miguel Gamondi kuondoka kwa takwimu kama hizi ambazo tayari katika uongozi umeshakaa pamoja pia na rais wa klabu, Rais Engineer Hersi, ambapo aliweza kuitisha kikao pamoja pia na uongozi pamoja pia na kundi lote ambalo linahusu kabisa kabineti ya klabu ya Yanga. Na hivyo kocha Miguel Gamondi kama endapo atashinda kuperform vizuri katika mechi zake tatu alizoweza kupewa na klabu Yanga, manake ni wakati na nafasi ya kuweza kusema kwamba it's an end kwa kocha Miguel Gamondi. Tukutane kwenye comment.